Hakikisha tunakuwa wote mwanzo mwisho, ili simulizi sikuweze kukupita kabisa. Simulizi tamu, ina mafunzo na inaelimisha. Oh. Tunaanza namna hii, lakini hakikisha una like, unakuwa nami. Kipande cha kwanza. Baba, samahani leo, naomba nipumzike. Hapana mwanangu, kidogo tu. Baba, naumia baba, naomba nipumzike. Naingiza kidogo tu mwanangu. Ah, utaniua jamani. Haya, kaa vizuri mwanangu. Ah, baba, naumia baba. Ui, inaumiza baba, unanichana jamani. Kimya, kaa kimya, nakwambia nitakupiga makofi na ole wako uje useme haya. Haya, tanua mguu vizuri kabisa kabla sija kuchoma visu. Nakufa. Basi binti Oliver alikuwa analia anakufa. Baba yake wa kambo akasema, au niingize huko nyuma mwanangu, kama huko mbele unaumia. Nyuma wapi baba? Naumia sana, kama kuna kwingine itakuwa afadhali baba. Haya mwanangu, njoo nikuoneshe. Baba alisogea akanigeuza kwa nyuma, alafu akanipaka mafuta. Mimi ilinistua kidogo, akanielekeza namna ya kukaa, akaanza kuniingiza uume wake huku nyuma. Jamani, jamani, niliruka nikamchoropoka baba. Alinidaka akanipiga sana, na bado akaendelea kuingiza uume wake kwa mbele. Nilipiga yowe, baba akaniziba mdomo huku akiendelea kunifanyia vile. Mbaya zaidi, alikuwa na maumbile makubwa sana sana sana, pia urefu ulikuwa mkubwa kiasi kwamba akiniingilia hadi kutembea huwa inakuwa ni shida kwangu. Yote haya ananifanyia akati hata sijabalehe na wala sielewi chochote kuhusu hayo mambo. Ghafla mlango uligongwa. Ngongo ngongo. Oliver mwanangu, fungua mlango, mama hapa. Haya, kimbia kafungue. Baba aliongea kwa kunong'ona huku ananisukumiza nikafungue, huku yeye anavaa nguo chapu chapu. Nilienda kufungua mlango huku nikiwa sina nguo na maumivu na kutetemeka juu. Mama aliingia kwa akapata mshangao mkubwa sana. Oliver mwanangu, si nilikukataza kukaa bila nguo mbele ya baba yako? Haya, unataka kumuonesha nini? Eh? Umeanza tabia mbaya eh? Mama alikuwa anaongea huku anatoa ndara aina ya kurubasi inayotengenezwa kwa tairi la gari. Nilipigwa na ile ndara hadi nikaanza kuona kwekundu huko, baba akiwa anatoa maneno ya uchochezi ili niendelee kupigwa. Jamani, nilipigwa muda mrefu, ikabidi nijiokoe. Nikajitoa kwenye mikono ya mama na kukimbia nisijue nakimbilia wapi. Umekuwa eh? Unakimbia eh? Si una pa kwenda, nenda. Nenda mama.
Basi naitwa Oliver, nina miaka 12, naishi na mamangu na baba angu wa kambo. Nipo darasa la 5. Mamangu anafanya kazi kilabuni, kuuza pombe, viazi na miguu ya kuku. Halafu baba ni mtu wa dawa za kienyeji na pia ni barozi pale kijijini. Sijawahi mjua baba yangu zaidi ya huyu wa kambo. Sijawahi furahi maisha yangu hata kidogo. Mama yangu ndiye kila kitu kwangu. Yeye hutoka asubuhi na kurudi jioni, na huwa ananiacha na baba siku nzima. Tangu nimeanza kujielewa, babangu amekuwa akinichezea chezea, kuniambia nivue nguo, anaingiza vidole na kunifanya vitu vya ajabu ajabu. Lakini saizi ikaanza kuniingiza hadi uume wake, kitu ambacho ninapata maumivu na yanakuwa maumivu kwangu. Basi kikubwa, binti Oliver umeweza kumfahamu hivyo. Ni binti ambaye alikuwa akiingiliwa na kufanyiwa unyanyasaji wa kijinsia, uzalilishaji. Basi ungana nami tu mwanzo mwisho. Sina la ziada kuhakikisha unakuwa nami siku zote na wakati wote. Hii ni simulizi Binti Oliver, na bado ni kipande cha kwanza. Wacha twende tusonge nalo, ungana nami. Usiku umeingia, nipo msituni. Nilitoroka kwenda huko. Niliogopa kurudi nyumbani kwa sababu kipigo kitaanza upya. Ikabidi nitulie tu. Kumbuka sina nguo hata moja. Ghafla mvua nayo ikaanza kunyesha, na vile nimepita kwenye nyasi ndefu, basi nikaanza kuloa huku na washwa najikuna tu. Nimelia mtoto wa watu hadi nimechoka na la kufanya sina. Maumivu ilianza upya. Mvua ilinyesha kama lisaa zima, baadaye ikakata. Mvua ilikata, nikaanza kuogopa. Giza lilikuwa totoro, hata mbele hakuonekana vizuri. Nikaona bora tu nirudi nyumbani. Nikaanza kupapasa na ni mbali sana. Ilifika mahali nikachoka, nikapumzika, nikaegemea kwenye mti. Usingizi ulinipitia ghafla, nikalala pale. Nilikuja kushtuka baada ya kuguswa begani na kushtuka. Kumbe alikuwa mwenyekiti wa kijiji chetu, Mzee Mauridi. Alishangaa sana kunikuta na hali ile nikiwa sina nguo. Hakutaka kuniuliza lolote zaidi ya kunipa koti lake na kunipeleka nyumbani. Tulipofika nyumbani, aliwaita wazazi wangu kwa jazba sana na wakatoka. Hivi nyie wazee mnajielewa kweli? Pombe zinawapeleka pabaya sana ndugu zangu. Au huyu mtoto mlipewa sio? Hivi mnampenda kweli? Kwa nini mkilete kiumbe akati mnajua hamna uwezo wa kukilea? We Mama Oliver, wewe hilo mbaya mpya imeanza lini? Angekufa huyu mtoto mngelia msibani? Wapuuzi nyie. Hivi hata kusoma atasoma huyu mtoto? Wauaji sana nyie. Sasa nawaambiaje, ndani ya hii wiki huyu mtoto mtafutie namna nzuri ya kuishi, ikiwezekana akaishi hosteli za shule, la sivyo nitawashtaki washenzi ninyi. Na wewe Oliver, ukiona wanakufanyia hivi next time niambie, nitaonyesha na kuwapeleka jela, wataiona ni kwamba imekuwa jarara kwao. Shenzi. Mwenyekiti aliondoka akaniacha pale Na wazazi wangu waliniangalia huku wananiogopa na hawana cha kunifanya zaidi ya kunibembeleza bembeleza. Wiki zilipita, Mungu ni mwema. Mwenyekiti mwenyewe alinitafutia hosteli pale shuleni, na yeye ndiye aliyekuwa akisimamia malipo ya hosteli na kuwabana sana wazazi wangu kulipa kwa kuwatishia. Maisha yaliendelea huku nikiwa nasoma vizuri, najituma katika kila kitu na kila nililofanya. Nilikuwa nikikumbuka maisha ya nyumbani ndiyo yalikuwa yananipa nguvu ya kupambana. Sikuwahi kutamani hata kurudi likizo. Niliomba tu kubaki pale pale na mwenyekiti alinielewa. Basi mwenyekiti akaendelea kunipa sapoti. Nyumbani ni nyumbani tu. Siku zilipita nikamaliza darasa la 7 na kurudi nyumbani. Amini usiamini, tangu nilipoanza kusoma hosteli, wazazi wangu hawakuwahi kuja hata mara moja, zaidi ya nilipokutana na mama angu njiani anavyoenda kutafuta kuni za shule na wenzangu, ambapo ndipo aliponiambia nihakikishe najiferisha, eti kwa sababu hawana uwezo wa kunisomesha. Inauma sana na itaniuma hadi siku yangu ya mwisho. Nilipofika walikuwa kama hawanijui, wananipita tu na wasalimia hawaitikii. Lakini ilivyofika usiku wakaniita sebuleni. Oliver mwanangu. Abe mama, naona umefurahi mwenyewe, umefurahi maisha ya shule, umenenepa eh? Umeng'aa, basi unafurahi. Weguna tu sasa, si kama wazazi wako tunakwambiaje? Mateso uliotupatia ya kulipa michango kibao, tunaomba yaishe. Hapa umefaulu huo mtihani, tafuta wazazi wako wengine, kwa sababu nishakupa onyo mapema. Aondoke kabisa nyumbani hapa kama atakuwa amefaulu. Upuzi ule sifanyi tena mimi wa kulipa ada kwa mwanamke ambaye atakuja kuolewa. Baba aliongea. Usiku ulipofika niliingia ndani kwangu na kufunga mlango vizuri, nikiwa nina hofu ya baba kuja kunifanyia vitendo vyake vya kingono. Nilifunga vizuri, nikasogeza na ndoo ya maji, kikabati na chungu ili asiweze kufungua kabisa. Sikupata usingizi kabisa hadi ilipofika saa 8 usiku. Usingizi ukaanza kunichukua ghafla, nikasikia sauti, Oliver mwanangu, ni mimi baba yako. Sikujibu chochote, alikuwa akinong'ona nong'ona mlangoni na kusukuma pia, lakini akishindwa akaendelea tu kuongea. Oliver mwanangu, naomba nisaidie. Kimekuwa kitambo kirefu mwanangu, naomba nisaidie kidogo tu mwanangu, nakuomba mimi baba yako. Oliver, unaniua mwanangu, naumia sana. Niruhusu niingie mwanangu, nimekumisi Oliver, siwezi kulala bila kukuona Oliver wangu, nifungulie. Baba alianza kulia pale nje, alilia kilio cha uchungu sana. Ilifika saa 9 usiku, bado yupo pale analia tu, huku akihangaika kufungua mlango, lakini alishindwa. Baadaye nikaona kimya kimetawala, hakukuwa na sauti ya kulia wala kuguna. Nyie haya mambo. Nikajua kaondoka. Sikupata usingizi hadi ilipofika asubuhi, muda wa mama kuamka. Nikasikia purukushani zake sebuleni. Baadaye akaja mlangoni kwangu kunigongea niamke. Toba, mme wangu, kumbe ndo umelala hapa.
Nipo hapa kwani mke wangu, nipo wapi? Baba alionekana kama alikuwa na wengi la usingizi. Niliposikia na mimi nikatoka kuwasikiliza. Unafanya nini kwenye mlango wa binti yako mume wangu? Mbona unastaajabisha jamani? Hivi mke wangu, unajua nakosa imani na huyu binti yako. Mimi nimefikaje hapa mlangoni wakati tulikuwa wote chumbani mke wangu? Baba aliongea kwa kujitetea. Ila kweli mume wangu, mimi mwenyewe nashangaa. Oliver mwanangu, ushabeba uchawi kwa wenzio shuleni si eti? Hapana mama, siwezi fanya hivyo. Mimi sio mchawi. Muulize vizuri yeye baba mwenyewe anajua kafikaje hapo. Kwa hiyo we mtoto unataka kuniambia kuwa nimekuja hapa kwa makusudi sio? Kwamba nimelala hapa mlangoni kwako makusudi sio? Sawa, nashukuru. Baba aliniangalia jicho lenye kiasi na kisasi, kisha akaondoka akaenda ndani kwake. Mama aliniuliza kuna nini, nikamwambia mimi sifahamu, labda umuulize baba mwenyewe. Mama akasema kama kuna kitu kibaya unakifanya Oliver, acha, maana tukifukuzwa hatuna pa kwenda. Na unajua nikimjibu mimi sina chochote. Mama akanijibu hivyo sawa. Akaendelea kuandaa vitu vyake vya kwenda navyo kilabuni kwenye biashara zake. Kiukweli sikuona usalama kubaki pale nyumbani na baba, hivyo nikaingia bafuni nikaoga chap, nikaingia ndani nikavaa gauni langu. Nikapanga kuwa mama akitoka tu na mimi nyuma yake nitaenda kokote na nitarudi mida atakaporudi yeye. Nikachukua ufagio wa kujibaraguza nafanya usafi. Kweli mama akawa anatoka na kuniacha maagizo ya nini cha kufanya. Alivyopotelea tu na mimi huyo nikatoka huku naenda nisipokujua. Nilipokuwa njiani nikapata wazo niende shule kwa madam mmoja, alikuwa ananipenda sana tu, nikamsalimie. Basi nikanyosha hadi shule na mwendo ulikuwa ni mrefu, basi nikafika na mkuta ofisini. Oh, Oliver mwanafunzi wangu mzuri, karibu. Asante madam. Shikamoo. Marhaba. Yaani bora umekuja ukawafundisha wadogo zako leo hesabu za maumbo, maana mimi wala sijisikii vizuri. Mimi nikatabasamu tu. Akauliza, kwani unaogopa au unaonea aibu wadogo zako? Hapana madamu, ninaweza. Madamu alifurahi akaniambia nikawafundishe na niwaachie maswali. Nikakubali na kweli nikaenda kuwafundisha. Madamu Mary alikuwa ni mjamzito na mimba yake ilikuwa ni kubwa. Alikuwa akiishi kwenye kota za walimu. Alikuwa ameolewa lakini mume wake aliajiriwa mkoa wa mbali na yeye. Ilipofika saa 6 mchana, madamu aliniambia niende nyumbani kwake nikapike chakula. Kweli nilipika chakula na muda wa masomo ulipoisha, madamu alirudi kula. Tulikaa mezani wote kula, lakini alipoanza kula alikisifia chakula. Baadaye nikaona kama kuna namna hayupo sawa. Madam, una shida gani kwani? Niliuliza. Najihisi vibaya. Shida ni nini madam? Hebu nenda chumbani kwangu kachukue kidishi limefungwa na kitenge, mkoba wangu mweusi upo ukutani pale, na ile drawer ya kitanda, kwenye ile drawer ya kitanda fungua, kuna hela, chukua zote uje nazo. Kweli nilienda nikamletea vyote. Bandika chai hapo mdogo wangu, faster faster, alikuwa anaongea huku anapitia maumivu makali sana. Nilibandika nikamwambia nini kingine madamu, nikusaidie? Akaniambia mpigie dereva bajaji kwenye simu yangu. Nilichukua simu yake nikapiga, lakini hakupatikana.
Nilipiga mara nyingi lakini wapi. Akaongea kwa uchungu akaniambia, mdogo wangu Oliver, mimi nafanyaje? Inabidi niende hospitali. Nilipata ujasiri wa ajabu, nikaenda barabarani, nikasimama, bajaji ikaja na ikambeba madamu hadi hospitalini. Manesi walimpokea. Ilipofika mida ya saa 2, nurse mmoja wa kiume aliniita. Unaitwa ni nani binti? Naitwa Oliver. Oh, Oliver, jina zuri. Mgonjwa huyu ni nani yako? Ni dada yangu, nilidanganya. Oh, sasa nenda chumba kile pale, utakuta chini kuna nguo zake ukamfulie, sawa? Sawa. Kweli nilienda nikakuta nguo, nikazifuta, nikafua, nikaanika, lakini nikamwomba nesi nikamuone madamu, akaniruhusu. Nilimkuta madamu amejifungua watoto mapacha. Jamani, nilimpa hongera na akanishukuru sana. Ilivyofika asubuhi, ilibidi ni damke mapema sana, nikaenda nikaandaa chakula, pia nikafua nguo. Nilirudi kwa madam. Kweli nilipofika tu akili ikaniambia niende nyumbani nikajisalimishe kwanza. Kweli nikatoka niende nyumbani. Nilipofika nikasikia kama watu wanaongea. Mzee mwenzangu, mwanangu Oliver ni mrembo sana, atakufaa kama unataka kuongeza mwanamke. Ni kazuri sana katoto kenu. Mtani chaji mahari kiasi gani? Ng'ombe 3 tu mzee mwenzangu. Ah, wow. Kesho mapema nawaletea ng'ombe wanaotembea kabisa na mbuzi 6, na mnipe mlimbwende wangu kesho hiyo hiyo. Haina shida mzee wangu, hata sasa hivi ni wewe tu unaweza kuja umchukue. Ebana, kumbuka hii ni VamTv na hii ni simulizi Binti Oliver. Basi anasema Oliver, nilijihisi uchungu sana moyoni mwangu. Nikahisi sijawahi kupendwa na wazazi wangu wala jamii inayonizunguka. Akili yangu iliniambia ni bora nikaendelea kufua nguo za uzazi na kumpikia madamu hadi siku isiyojulikana. Niligeuza hapo hapo nikaanza safari ya kurudi kwa madamu. Nikaingia nikapika na kufua nguo pamoja na kupeleka chakula na baadhi ya nguo hospitalini. Katika kipindi chote hicho hakukuwa na mtu wa karibu mwingine zaidi yangu mimi. Nilimsaidia madamu hadi aliporuhusiwa na kurudi nyumbani. Lakini kuna siku aliniuliza, hivi ndugu zako wanajua uwepo wako hapa? Nikamwambia mimi sina ndugu, mimi ni yatima na sina pa kuishi. Basi madamu akanionea huruma na akaniruhusu niwe naishi pale kama mdogo wake. Baada ya mwezi nikiwa nafanya usafi ndani, nilisikia mlango ukigongwa. Nikaenda kufungua, nikakutana na mkaka wa umri wa madamu. Mambo binti? Poa, shikamoo. Marhaba. Vipi, mwenye nyumba yupo wapi na wewe ni nani? Ameenda kazini, mimi ni mdogo wake. Mbona hajawahi nitambulisha? Mimi nikainama chini kwa kukosa la kusema. Madamu alirudi akamtambulisha. Basi maisha yakaendelea hadi ilipotoka matokeo darasa la 7. Nimefaulu nikafurahi sana, na madamu akaniahidi kunisomesha. Kweli nilifurahi na nilifaulu shule ya kawaida sana, lakini madamu alinihamisha shule ya bweni. Nilifurahi sana kutokana na ukimya wangu, sikufanikiwa kupata marafiki kabisa. Nilikuwa mwenyewe tu. Siku moja mwalimu wa kiume alikuwa anaitwa Sir David aliniita ofisini, nikaenda. Habari yako binti? Salama, shikamoo mwalimu. Marahaba. Unaitwa nani vile? Jina naitwa Oliver Clemens. Oh, sawa. Kidato cha kwanza eh? Ndiyo sawa. Sawa sawa. Oliver, nimeona nikuite maana nimegundua kuna kitu hakipo sawa kwako. Kitu gani saa? Kwani una miaka mingapi? 14 saa. Oh, sawa. Basi chukua huu mfuko alafu ukitoka nje ufungue. Nashindwa kukuambia direct, lakini kilichomo humu ndani kitakuelewesha zaidi. Na baadaye muda wa media unifuate, sawa? Sawa sawa. Nilitoka nje nikafunga ule mfuko nikaenda nao hadi nikafungua. Jamani, nilikutana na pedi, nilistuka sana. Nikaenda bwenini mara moja. Nilijiangalia kwenye sketi yangu, niliona dawa kubwa sana jekundu. Nilikosa amani, nikapata unyonge wa ghafla. Ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza nilikuwa navunja ungo. Basi nilitoa kipande cha pedi nisijue na kivaaje. Nilikiangalia muda mrefu sana huku nakosa cha kufanya. Nikachukua chupi yangu na kujaribu kama naiweka hivi nione inakaaje, na bado sielewi. Niliishiwa pozi. Yote hayo nayafanya, kuna mdada wa darasani kwetu alikuwa ananitizama, alinistua alivyoniita. Nilistuka vibaya sana, nikaficha kila kitu nyuma ya mgongo. Akacheka, akaja pale akavichukua vyote nilivyoshika, akanishikisha mkononi, akaanza kunielekeza jinsi ya kuiweka vizuri ile pedi kwenye chupi, na baadaye nikavaa. Akaniambia nikafue pia nguo nilizochafua, na mwishoni akaniambia ninaitwa Jessica, alafu akaondoka. Binti Oliver anasema niliona aibu sana, lakini nilimshukuru Mungu kwa kuwa nimepata hata mtu wa kunijalia. Ilivyofika muda wa rimedia, masomo ya jioni, nilijisomea daftari langu huku nikiwa na notes za darasani tu, wakati wenzangu wamejaza vitabu vingi mezani. Walikuwa wananitishia sana. Nilikuwa najiona kabisa kwamba kufaulu kwangu kutakuwa ni kipengele. Shule yetu ilikuwa sehemu ya baridi sana kiasi kwamba muda huo wanafunzi nusu ya darasa walikuwa wameshapata usingizi na wengine wameingia darasani na mashuka kabisa. Usingizi ulinipata, lakini kila nikikumbuka maisha ya nyumbani natoka nje na nawa uso narudi kuendelea kusoma. Nikiwa naendelea kusoma, Sir David aliingia darasani. Basi niliendelea mambo. Basi pale pale shule yetu ilikuwa sehemu ya baridi sana kiasi kwamba muda huo wanafunzi nusu ya darasa walikuwa wameshapata usingizi, wengine wameingia darasani na mashuka kabisa. Usingizi ulinipata, lakini kila nikikumbuka maisha ya nyumbani natoka nje na nawa uso narudi kuendelea kusoma. Nikiwa naendelea kusoma, Sir David aliingia darasani bila hata mimi kujua. Alichukua simu yake ya smartphone akaanza kupita kwa kila mmoja aliyesinzia akirekodi, alafu anamstua. Jamani, tulicheka, wanafunzi walikuwa wanastuka huku udenda unawatoka. Mwishowe akasema kila aliyerekodiwa ajue hii video ninaitunza, nitakuja kumuonyesha mzazi wake. Watu walicheka, wengi walinuna. Mwishoni akaniita, Oliver, twende ofisini. Mambo poa mwalimu, nilikuwa ninajibu huku naangalia sana kwa aibu. Unaendeleaje? Salama mwalimu. Unakuwa mnyonge muda wote, kwa nini sijawahi kukuona unacheka, unafurahi? Wazazi wako wako wapi Oliver? Kwa kuniuliza tu vile machozi tu yalinitoka. Mwalimu David Alikuja akanipa leso akaniambia usilie, kila kitu kitakuwa sawa. Ghafla tulisikia yowe za wanafunzi, moto, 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 moto. Tulitoka mbio na saa kwenda kuangalia, yalikuwa ni mabweni yanaungua na ni mabweni ya kike. Saa alipiga simu zima moto, wakasema wanakuja, wakati si wengine tukiendelea kuuzima moto kwa kutumia maji ya bomba. Lakini tulizidiwa nguvu na ule moto ulikuwa ni mkubwa sana, tukabaki tukishuhudia bweni likiungua. Gari ya zimamoto ilifika wakati ambao kila kitu kilikuwa kimeungua na hamna chochote ambacho kingeweza kuokolewa. Ilipigwa kengele ya sembo, wote tukaenda kuhudhuria na kuhesabiwe. Mungu mwema, wote tulitoka wazima. Tulikesha hadi asubuhi ambapo ilitolewa likizo ya wiki moja, kila mtu aende kwao. Huku tukilia, mtu alikuwa anasubiri mzazi wake aje amchukue. Ilifika saa 5 mchana, nilijikuta nimebaki mimi na Jessica, ambapo wenzetu wote waliondoka. Jessica alinifuata akaniambia kuwa tunaitwa na Mwalimu David. Tulienda kauliza kwa nini hatujaondoka. Jessica akasema wazazi wake hawapatikani. Mimi nilipoulizwa nilikuwa tu kimya, sina cha kusema. Akatuelekeza nyumbani kwake ambapo alikuwa anakaa na mdogo wake wa kike ili tusubiri wazazi waje watuchukue. Siku hiyo wazazi wa Jessica walipatikana na wakaja kumchukua. Nikabaki peke yangu kwa Mwalimu Davis na mdogo wake wa kike aliyekuwa darasa la 4. Mwalimu aliniuliza, wazazi wako wako wapi? Nilibaki nimemwangalia huku tu machozi yananitoka. Unaweza ukanieleza? Mwalimu aliuliza. Je, mambo ya moto namna hii yatakuwaje? Kumbuka tukutane kipande cha pili. Sina la ziada kusema tu. Je, binti Oliver atasaidiwaje? Ikumbukwe madamu ndiye anayemsapoti, lakini Sir David atafanya nini? Ungana nami kipande cha pili. Ni simulizi ambayo inaelimisha kabisa. Hapana shaka kabisa utapata funzo kubwa kuhusu hii simulizi. Mungu ni mwema, tukutane wasaa mwingine. Asante.